Hadithi ya Nipe Nafasi. Soma dondoo lifuatalo kisha ujibu maswali. Walimtaka kuelewa kuwa mume kuwa na wake wengi lilikuwa jambo la kawaida, jambo ambalo mke mwema hakufaa kulalamikia. Swali la kwanza, eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. Swali la pili, tambua na ueleze maudhui yoyote matatu yanayojitokeza katika dondoo hili, alama 6. Swali la tatu, eleza sifa za mke mwema kwa mujibu wa hadithi hii, alama 10. Majibu. Muktadha wa dondoo hili, haya ni maneno ya msimulizi, alikuwa akirejelea wazazi wa Moshe, na hili ndilo jibu ambalo walikuwa wakimpa Mama Kazili kila alipolalamika kuhusu mume wake kupata familia nyingine kule migodini. Alipojaribu kutafuta suluhisho kutoka kwa wazazi wa Moshe, basi walimkaripia na kumweleza kuwa ni jambo la kawaida kwa mume kuwa na wake wengi. Swali la ba, tambua maudhui yoyote matatu yanayojitokeza katika dondoo hili. Tuna maudhui ya taasubi ya kiume. Tunaona hapa mwanamke amedhalilishwa, eti mwanamke mwema halalamiki hata mumewe anapotoka nje ya ndoa, anapooa na kupata familia nyingine, anapokosa kutuma hela hafai kulalamika. Vile vile tuna maudhui ya ndoa, na hapa ndoa ya Mama Kazili na Moshe inaonekana kuingia doa mumewe anapopata mke mwingine kule migodini. Tunaona pia nafasi ya mwanamke katika jamii, na kulingana na dondoo hili mwanamke hana usemi kabisa, hafai kulalamikia jambo lolote ambalo mumewe analifanya. Maudhui ya malezi pia, kwa sababu inaonekana wazi wakwe za Mama Kazili wamemlea Moshe visivyo, hawaoni uovu anapomsahau mkewe na wanawe na kwenda kuoa mwanamke mwingine kule migodini. Eleza sifa za mke mwema kwa mujibu wa hadithi hii. Mke mwema katika jamii hii inayoongozwa na taasubi ya kiume anafaa kuwa mpole, hafai kulalamika wakati mume wake anapata mke mwingine. Kwa mfano, tunaona Mama Kazili alifaa kunyamaza kuhusu suala la mumewe kuenda kuoa kule migodini. Mke mwema ni mnyamavu na asiyemfokea mume wake kwa kumuita mzembe. Tunaambiwa kulikuwa na kisa cha mwanamke mmoja aliyemuita mume wake mzembe na akaangamizwa kwa njia tatanishi. Mwanamke mwema anafaa kuomba ruhusa kwa kila jambo analolifanya. Mama Kazili anasema kuwa serikali na jamii zinawanyima wanawake uhuru kiasi cha kuwataka kuomba ruhusa kwa wanaume ili hata kuwatembelea marafiki na wazazi wao. Mwanamke mwema anafaa kufuata maagizo ya mwanamume. Baada ya Mama Kazili kuwapa wanaume maoni yake, kulitokea minong'ono baina yao kwa sababu mwanamke hakufaa kuzungumza mbele ya wanaume vile, na wakamsema Mama Kazili kama aliyekosa heshima. Mwanamke mwema anafaa kukaa nyumbani bila ya kutoka. Tunaona jamaa ya Belo ikikasirishwa na hatua ya Mama Kazili kuondoka nyumbani kwake na kupeleka watoto kwa familia ya mumewe. Mke mwema anategemea mume wake kwa kila kitu. Mama Kazili anasema kuwa atatafuta ajira kukidhi mahitaji ya familia yake, na hili linamfanya akaripiwe sana na jamaa ya Belo. Mke mwema hafai kumpinga mwanamume. Tunaona kwamba Mama Kazili alipomaliza kujadiliana na wanaume kwenye kraal, Matweba na wenzake wanakasirika na kusema kuwa alifaa kuomba msamaha kwa kutenda jambo lile. Mke mwema pia anafaa kuvumilia hali yake. Mama Kazili eti alihitajika kustahimili uchochole huku akikumbwa na njaa na watoto wake. Haikutarajiwa angeenda kwa Matweba kutafuta msaada. Mke mwema anafaa kushughulika na shida zake. Tunaona Mama Kazili akilazimika kufuata masharti ya wazee ya kuibeba maiti ya mtoto wake yule Mkathini. Mwanamke mwema pia alifaa kuwa kielelezo chema kwa wengine kwa kufuata mila za jamii bila kuuliza maswali. Tunaona Matweba akilalamika kuwa maneno ya Mama Kazili yanawapotosha wanawake walioolewa katika jamaa ile. Ni jamii ambayo ilikuwa inatawaliwa na ubabe dume. Natumai umepata alama zote. Tafadhali kama huja subscribe, afanya hivyo. Usikose kujua Ninapopakia video nyingine nyingi.